Hali namna gani hapa Hassan mwana wa Ali, tupo katika maombolezi kufuatia kifo cha mzee wetu Leonard Mambo Mbotela, na alikuwa bwana mcheshi sana kwa maisha aliyokuwa nasi siku nilizomjua mimi, tukipiga naye gumzo, ukiwa hewani atakutumia arafa, ukiongoza vipindi vya Kiswahili ama hata matangazo ya kabumbu. Maana kumbuka pia naye aliongoza kipindi cha Kiswahili kwa muda mrefu sana, ongea lugha sanifu ya Kiswahili. Alikuwa mtangazaji mzuri sana wa kabumbu, ametangaza sana na akanielezea alomfika, wakifikiri mashabiki wa Gor Mahia kwamba yeye ni mfuasi wa Ingwe wakampapura kiasi. Alinisimulia kisa hicho na mengi sana kuhusiana na tukio la historia wakati serikali inapinduliwa ya hayati Mzee Moi akichukuliwa kwake Ngara na kupelekwa kituoni wakati huo. Sasa mbali na yote hayo, nakumbuka nikienda kwake nyumbani pale eneo la Nairobi West, tukipiga naye gumzo pale nyumbani, nilikuwa na mwanawe Jimmy na akaniambia na vitabu viwili tu vilobakia. Je, huu ni Ungwana? Nilipewa nakala mbili na mchapishaji, akanipa nakala hii mojawapo. Je, huu ni Ungwana? Sasa yule mzee alikuwa na kumbukizi nzuri sana. Mambo yote haya unasikia watu wakisema, hata ukimhoji wewe atakachokwambia ndivyo alivyoandika katika kitabu hiki. Akielezea maisha alivyokuwa, kwa nini akakaanzisha kipindi kile cha Je, huu ni Ungwana. Kisa alichokiona mgahawani pale, mhudumu akikemewa kwelikweli na mteja mmoja aliyekuwa amekuja. Kwa hiyo kitabu ambacho kitakumbukwa mbali na mitandao, sauti zake na nini, lakini hizi pia ni kumbukizi za Je, huu ni Ungwana. Leonard Mambo Mbotela, tunawasifu na tawasifu. Sasa hii naichukulia kama tawasifu alikuwa anaandika yeye. Sasa nakuomba tu hapo ulipo, wakati tunaendelea kumwomboleza mzee wetu, chukua angalau sekunde 30 ama 40, mtilie dua. Ndio zawadi ambayo tunaweza tukampa sasa hivi, alale salama. Tunasema buriani Leonard Mambo Mbotela, mwenyewe anajiita Leni.